Ndio ujue, yanamaanisha sasa ndio ujue Watanzania tulivyo wajinga. Tunaambiwa Oktoba tukatiki, lakini Oktoba tusiandamane. Na maana Oktoba imehalalishwa kikatiba kuliko kuandamana ijahalalishwa kikatiba. Unaona tulivyo na akili tatu, sio tatu, moja. Mafwefe sikuogopi, wala mlilo unaocheka mara moja kwa mwezi sikuogopi baba. Unatimiza ugali wako na mimi natimiza haki yangu. Yaani iko hivi. Kwani umeona nimevaa maski? Yaani hii ndio sura yangu halisi. Yaani usihangaike. Ipige picha, tuma hao vijana wako, tuma hao wanifate. Hata mimi nimemisi kifo kwa sababu nikifa dhambi zangu nawaachia nyie, mimi naenda mbinguni kwa Baba, kama ni mbinguni, kama ni motoni huko huko mtajua mjui. Yaani nimechoka kuishi. Namaanisha hivi, watume unaowatuma, mimi sifati mkumbo. Mimi naongea kwenye sababu mimi najielewa. Katiba imehalalishwa, kupiga kura ni haki yangu ya kimsingi na kuandamana ni haki yangu ya kimsingi. Kwa kuwa wewe ni polisi, unahimiza kupiga kura kuliko kuandamana, na maana wewe ni chawa kama kunguni wengine. Yaani sikuogopi mlilo wala mafefe wala mafwele. Nifate nyumba ya 180 kata ya Mbogi, kijiji cha Kitenga, wilaya ya Tarime vijijini. Kama inakushinda kufika, track simu yangu.
Wasanii kama kawaida zao. Yaani Tanzania hakuna kitu kinachoendelea Tanzania. Yaani wasanii utazani hakuna kinachoendelea Tanzania. Msidanganyike na hizo nyimbo za kiboyaboya za kutiana tiana, si za kufanya fanya na nini. Tupiganie kwanza taifa. Yaani wasanii wanaendelea kutoa nyimbo zao kama kawaida, wanaendelea kufanya challenge zao kama kawaida. Yaani utazani like I just like what? Hivi kweli ndio taifa lilivyo? Kwa nchi za wenzetu wasanii kwanza kwenye followers wangebakia wao na familia zao. I'm telling you. Nchi za wenzetu wasanii wangebakia wao na followers, yani na familia zao kwenye followers. Nyimbo wangetoa, wangesikiliza wazazi wao. Yani mimi unajua nchi zilizoendelea bwana, hata ungetoa nyimbo ukataka kusifia kila binadamu, kama hufikirii jamii inayokuzunguka, watu wanaokusupport, wanaoenda kusubscribe, wanaokuja kwenye event zako za mziki, unafikiria watawala ambao hata kwenye mziki wako wanakuja ni hao wengine wa chini kabisa. Alafu wanafikiria watu wa serikalini tu ambao hata kwenye event zako waga hawafiki. Hawafiki kabisa. Ningeomba Tanzania, Watanzania wote kwa ujumla, wote hao wasanii, hata kama anatoa nyimbo zao za design gani, hata watoe kwamba nyimbo kwamba si wamelala na mama zao, wamelala na baba zao, whatever, fanyeni kama hamuoni. Fanyeni kama hamuoni. Hii taifa ni la kwetu sisi, hii Tanzania ni ya kwetu. Watu tumeweka vitu vyetu pembeni. Sio mseme kwamba sisi ndio tunataka tu taifa. Hii serikali ikibadilika, wasanii wote kasoro tuseme 3% ambao walikuwa wamesimama na wananchi, lakini otherwise wote waende kwanza miaka 20 jela bila huruma, na watoe faini za kutosha, watoe faini za kutosha. Waende miaka 20 jela na watozwe faini za kutosha, na wasimamishwe kufanya mziki at least miaka 7, miaka 8 au miaka 10. Kwanza sijui Diamond, Jux, sijui Harmonize, sijui Rayvanny, sijui Zuchu, sijui Nandy, sijui Mario, yani au wote Billnass, all of them. Au akina Wema ambao wako Bongo Movie, au kina nani wote Bongo Movie wote. Guys, wanahitaji kwenda jela kwanza kama miaka 20 na watozwe faini za nguvu. Maana alikuwa anafanya vitu vya ajabu kipindi ambacho nchi iko kwenye matatizo makubwa, matatizo ya jamii. Wasionewe huruma hata kidogo. Yaani wapigwe sio spana za nchi hii.
Iwe Spana Pro Max for real. Sehemu ya vitu serious, msio mnapenda kuweka katuni za kucheka, mjifunze kutumia katuni kwenye mtandao. Sehemu ya serious issue, msikenue kenue kama hamna akili nzuri. Na sio padri tu, mnaona tu unapotekwa. Alafu unapata information mtu anatoa, wewe anasema kweli, sio inakuwaje? Guys, nisema kaona ni mpaka sasa hivi ni bado mapigo, yani siko vizuri. Yani sijui, I don't know. Kikwete, ngoja nikwambie. Tumekushika kubaya. Hata watu wanakula mafele, watu wanao round wameshawachoka. Wewe Abdul, watu wamewachoka. Hawataki kufanya vitu mnavyofanya. Wamerudishwa kipindi cha ukoloni. Yaani unampangeje mtu muda wa kusafiri? Hebu fikirieni. Viongozi wa Chadema wote, mipaka yote imewekewa, yani hakuna kutoka nje ya Tanzania. Yaani mnawawekea kama vile watoto wenu mliowakojoa. Huu ukandamizaji wa kisenge wa kiboya haitakiwi. Eti wataenda kuichafua Tanzania. Mmeshachafuliwa, mmeshajichafua wenyewe. Padri anaenda kuuawa. Jamani, nimetoa taarifa, padri anaenda kuuawa. Naombeni mfanye utaratibu, muhamishe padri. Okoeni maisha padri haraka sana. Hii ni taarifa, naombeni sana. Taarifa hii ametoa Kikwete, wameshauriana pamoja na Abdul. Wafanye utaratibu wamuue padri, kwa sababu padri hata akipona atasema ukweli, kwa sababu polisi wametoa taarifa za uongo. Na waombeni sana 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 Kanisa Katoliki na watu wengine wote, naombeni sana sana muhamishe padri. Okoeni maisha ya padri, muhamisheni hospitali ya hospitali yote binafsi. Padri, kuna madokta wameshapewa kila kitu, wameshaambiwa kila kitu, wamuue padri. Hiyo wameongea ni Kikwete pamoja na Abdul. Tafadhalini sana sana sana, naombeni mtoe hii taarifa kwa vyovyote. Naombeni hii video muisambaze kila sehemu, musambaze hii video. Padri anaenda kuuawa jamani, naombeni muokoe maisha padri. Kikwete na Abdul wameshauriana wamuue padri. Wameshaongea na madokta, wameshapewa kila kitu, wameshaingizwa pesa nyingi, wanataka muue padri kwa sababu wameshasema kabisa padri akipona kila kitu kitatoka hadharani. Tafadhalini hii video yangu naombeni msambaze Watanzania wote ambao mna upendo ukweli. Tafadhalini, anayejua padri alipo mkamhamishe haraka sana, mkamhamishe padri, na waombeni sana. Padri anaenda kuuawa kesho, tafadhalini sana.
Ndio ujue, yanamaanisha sasa ndio ujue Watanzania tulivyo wajinga. Tunaambiwa Oktoba tukatiki, lakini Oktoba tusiandamane. Na maana Oktoba imehalalishwa kikatiba kuliko kuandamana ijahalalishwa kikatiba. Unaona tulivyo na akili tatu, sio tatu, moja. Mafwefe sikuogopi, wala mlilo unaocheka mara moja kwa mwezi sikuogopi baba. Unatimiza ugali wako na mimi natimiza haki yangu. Yaani iko hivi. Kwani umeona nimevaa maski? Yaani hii ndio sura yangu halisi. Yaani usihangaike. Ipige picha, tuma hao vijana wako, tuma hao wanifate. Hata mimi nimemisi kifo kwa sababu nikifa dhambi zangu nawaachia nyie, mimi naenda mbinguni kwa Baba, kama ni mbinguni, kama ni motoni huko huko mtajua mjui. Yaani nimechoka kuishi. Namaanisha hivi, watume unaowatuma, mimi sifati mkumbo. Mimi naongea kwenye sababu mimi najielewa. Katiba imehalalishwa, kupiga kura ni haki yangu ya kimsingi na kuandamana ni haki yangu ya kimsingi. Kwa kuwa wewe ni polisi, unahimiza kupiga kura kuliko kuandamana, na maana wewe ni chawa kama kunguni wengine. Yaani sikuogopi mlilo wala mafefe wala mafwele. Nifate nyumba ya 180 kata ya Mbogi, kijiji cha Kitenga, wilaya ya Tarime vijijini. Kama inakushinda kufika, track simu yangu.
Ngozima vitisha tisha zenu Watishieni wake zenu mnaowatoba na kuwafila, watishieni mabwana zenu wanaowafila na kufilana. Watanzania wa leo, I'm telling you guys, Watanzania wa leo si wakuja kutishia polisi. Polisi ndio wauaji, alafu nakuja kututisha sisi. Tuna jeshi la wananchi. Tesha yuko pale kumara mama yenu mbwanye. Acheni masuala yenu ya kisenge. Tumewachoka, enough is enough. Nasema mimi kama Rachel Dango ambaye ni taifa Tanzania kwanza, Watanzania kwanza. Jeshi linakaa nyuma, sisi tunakaa mbele. Kuma mama yenu mbwanye, kuma na mamako Samia nakwambia. Wasanii kama kawaida zao. Yaani Tanzania hakuna kitu kinachoendelea Tanzania. Yaani wasanii utazani hakuna kinachoendelea Tanzania. Msidanganyike na hizo nyimbo za kiboyaboya za kutiana tiana, si za kufanya fanya na nini. Tupiganie kwanza taifa. Yaani wasanii wanaendelea kutoa nyimbo zao kama kawaida, wanaendelea kufanya challenge zao kama kawaida. Yaani utazani like I just like what? Hivi kweli ndio taifa lilivyo? Kwa nchi za wenzetu wasanii kwanza kwenye followers wangebakia wao na familia zao. I'm telling you. Nchi za wenzetu wasanii wangebakia wao na followers, yani na familia zao kwenye followers. Nyimbo wangetoa, wangesikiliza wazazi wao. Yani mimi unajua nchi zilizoendelea bwana, hata ungetoa nyimbo ukataka kusifia kila binadamu, kama hufikirii jamii inayokuzunguka, watu wanaokusupport, wanaoenda kusubscribe, wanaokuja kwenye event zako za mziki, unafikiria watawala ambao hata kwenye mziki wako wanakuja na hao wengine wa chini kabisa. Alafu unafikiria watu wa serikalini tu ambao hata kwenye event zako waga hawafiki. Hawafiki kabisa. Ningeomba Tanzania, Watanzania wote kwa ujumla, wote hao wasanii, hata kama anatoa nyimbo zao za design gani, hata watoe kwamba nyimbo kwamba si wamelala na mama zao, wamelala na baba zao, whatever, fanyeni kama hamuoni, fanyeni kama hamuoni. Hii taifa ni la kwetu sisi, hii Tanzania ni ya kwetu. Watu tumeweka vitu vyetu pembeni, sio mseme kwamba sisi ndio tunataka tu taifa. Hii serikali ikibadilika, wasanii wote kasoro tuseme 3% ambao walikuwa wamesimama na wananchi, lakini otherwise wote waende kwanza miaka 20 jela bila huruma, na watoe faini za kutosha, watoe faini za kutosha. Waende miaka 20 jela na watozwe faini za kutosha, na wasimamishwe kufanya mziki at least miaka 7, miaka 8 au miaka 10. Kwanza sijui Diamond, Jux, sijui Harmonize, sijui Rayvanny, sijui Zuchu, sijui Nandy, sijui Mario, yani au wote Billnass, all of them. Au akina Wema ambao wako Bongo Movie, au kina nani wote Bongo Movie wote. Guys, wanahitaji kwenda jela kwanza kama miaka 20 na watozwe faini za nguvu. Maana alikuwa anafanya vitu vya ajabu kipindi ambacho nchi iko kwenye matatizo makubwa, matatizo ya jamii. Wasionewe huruma hata kidogo. Yaani wapigwe, sio spana za nchi hii, iwe spana Pro Max for real. Nje, acha usenge wako. Wewe ndio ulikuwa kibaraka wa CCM uko Chadema, na waliotekwa wote Chadema, Wenje ndiye alikuwa anatoa taarifa wanaenda wapi, wako sehemu gani, wanakuja wanatekwa, wanauliwa. Hata marehemu Kibao kutekwa kwenye basi, Wenje ndiye alitoa sigina kwa Mafele na Abduli, akaja akatekwa yuko kwenye basi, akashushwa baba watu, akauliwa kikatili, mpaka sehemu ya kwenda kumtupa. Wenje anahusika 1000%. Wenje kutoka Chadema asije kadanganya kwamba unajua Tulikataa mkutano, si vitu gani? Hizo ni propaganda zake. Na amelipwa. Na Wenje ndiye alisaidizana na Abdul kupeleka pesa kwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Akakataa mambo ya kutoka Chadema rudi CCM. Wenje anahusika asilimia kubwa. Matukio yote yanayotoka Chadema ya mauaji, Wenje ni muhusika mkuu. Taarifa zote zilikuwa zinatoka Chadema, mnafanya vikao vya ndani, Wenje yuko pale, ana kalamu zake, ana rekodi, anatuma. Sometimes yuko pale pale ana kalamu yake ambayo ina kamera, anaweza kutumia CCM hapo hapo. Evidence alikuwa anafanya ni Wenje. Kwa hiyo Wenje kutoka Chadema kwenda CCM ni kibaraka wa CCM toka yuko Chadema. Hilo mlijue. Kwa hiyo sidanganye umma kwamba sisi ndo tulikataa, tulifanya mikutano tulikataa. No, aliongea na kamati ya CCM wamkamate Lissu, wamzingishie hiyo kesi waliomzingishia na wamweke ndani ya uhaini. Analijua hilo 1000%. Abduli analijua hilo, Mafele analijua hilo, Kikwete analijua, Paul Makonda analijua, na Samia kama msimamizi na yeye anayajua hayo. Na matekaji yote yanayofanyika Wenje anajua, asikatae hilo. Huyo ni muuaji na afai hata kidogo. Poleni sana Chadema kwa kuwa na hiyo kansa ambayo ilikuwepo kwenye taifa lenu, ilikuwepo kwenye chama chenu cha Chadema. Poleni sana. Wenje alikuwa ni FBI wa CCM, anatoa maneno Chadema yote anapeleka kama yalivyo. Mkifanya mipango yenu yote, Wenje alikuwa anachukua yote anapeleka CCM. Kwenda CCM sijashangaa. Ndio hivyo, poleni sana. Acha usenge kusema uongo eti nimekataa mikutano na kati Samia ndio amekataa mikutano. Acheni usenge wenu kabisa.
Rudishwa kipindi cha ukoloni. Yaani unampangeje mtu muda wa kusafiri? Hebu fikirieni. Viongozi wa Chadema wote, mipaka yote imewekewa, yani hakuna kutoka nje ya Tanzania. Yaani mnawawekea kama vile watoto wenu mliowakojoa. Huu ukandamizaji wa kisenge wa kiboya haitakiwi. Eti wataenda kuichafua Tanzania. Mmeshachafuliwa, mmeshajichafua wenyewe.
Padri anaenda kuuawa. Jamani, nimetoa taarifa, padri anaenda kuuawa. Naombeni mfanye utaratibu, muhamishe padri. Okoeni maisha padri haraka sana. Hii ni taarifa, naombeni sana. Taarifa hii ametoa Kikwete, wameshauriana pamoja na Abdul. Wafanye utaratibu wamuue padri, kwa sababu padri hata akipona atasema ukweli, kwa sababu polisi wametoa taarifa za uongo. Na waombeni sana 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 Kanisa Katoliki na watu wengine wote, naombeni sana sana muhamishe padri, okoeni maisha ya padri, muhamisheni hospitali ya hospitali yote binafsi. Padri, kuna madokta wameshapewa kila kitu, wameshaambiwa kila kitu, wamuue padri. Hiyo wameongea ni Kikwete pamoja na Abdul. Tafadhalini sana sana sana, naombeni mtoe hii taarifa kwa vyovyote. Naombeni hii video muisambaze kila sehemu, musambaze hii video. Padri anaenda kuuawa jamani, naombeni muokoe maisha padri. Kikwete na Abduli wameshauriana wamuue padri, wameshaongea na madokta, wameshapewa kila kitu, wameshaingizwa pesa nyingi, wanataka muue padri kwa sababu wameshasema kabisa padri akipona kila kitu kitatoka hadharani. Tafadhalini hii video yangu naombeni msambaze wa Tanzania wote ambao mna upendo ukweli. Tafadhalini anayejua padri alipo mkamhamishe haraka sana, mkamhamishe padri, na waombeni sana, padri anaenda kuuawa kesho. Tafadhalini sana.
Nasema tena kuhusu kesi ya Lissu, majaji wale wote wanakutana na Abduli na Mafele mara kwa mara. Yaani siku ambayo jaji anaenda kusimamia, anajua jaji huyu anaenda anakutana nao, wanakutana nao mara kwa mara, yani wanakutana nao hivyo. Yaani unaweza kuona kwamba ni mtandao wa hovyo, sijai kuona. Ni mtandao mkubwa alafu wa ovyo. Kuhusu huyu nani? Polepole. Hakimu wa Polepole na hivyo hivyo. Piga tarehe, piga tarehe, piga tarehe, piga tarehe, piga tarehe mpaka uchaguzi uishe.
Ya nani tena hivyo hivyo, piga tarehe, piga tarehe, piga tarehe, piga tarehe mpaka hizo nani ziishe. Alafu mnapata faida gani? Yaani hakimu kweli mnafanya vitu vya kisegi design zote hizo bila aibu usoni kabisa, ni bila kufikiria nyinyi ni mahakimu, nyinyi hakimu mtanyongwa vibaya. Na mtanyongwa, yani nasema kila familia iliyofanywa itanyongwa wao mpaka na vitukuu. Kama mwanamke ana mimba naye atanyongwa hivyo hivyo na mimba yake. Kama na kitukuu kila mwezi mmoja kibidi vyote, kwa sababu wakikua wale pale watakuja wao sumu ya taifa kwamba okay waliua, okay, watakuja wenyewe lete kwa nini warudishe, yani watakuja warudishe zani. Sasa bila kurudisha ni kufyeka wote, yani kuanzia Kikwete na ukoo wake wote, Mama Salima Kikwete na familia yake yote, Samia familia yake wote hivyo, yani Makonda hivyo, yani wote majaji wote na familia zao, kuma nina zao kabisa mbwa. Very angry about this shit.
Padri anaenda kuuawa. Jamani, nimetoa taarifa, padri anaenda kuuawa. Naombeni mfanye utaratibu, muhamishe padri, okoeni maisha padri haraka sana. Hii ni taarifa, naombeni sana. Taarifa hii ametoa Kikwete, wameshauriana pamoja na Abdul. Wafanye utaratibu wamuue padri, kwa sababu padri hata akipona atasema ukweli, kwa sababu polisi wametoa taarifa za uongo. Na waombeni sana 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 Kanisa Katoliki na watu wengine wote, naombeni sana sana muhamishe padri, okoeni maisha ya padri, muhamisheni hospitali ya hospitali yote binafsi. Padri, kuna madokta wameshapewa kila kitu, wameshaambiwa kila kitu, wamuue padri. Hiyo wameongea ni Kikwete pamoja na Abdul. Tafadhalini sana sana sana, naombeni mtoe hii taarifa kwa vyovyote. Naombeni hii video muisambaze kila sehemu, musambaze hii video. Padri anaenda kuuawa jamani, naombeni muokoe maisha padri. Kikwete na Abduli wameshauriana wamuue padri, wameshaongea na madokta, wameshapewa kila kitu, wameshaingizwa pesa nyingi, wanataka muue padri kwa sababu ameshasema kabisa padri akipona kila kitu kitatoka hadharani. Tafadhalini hii video yangu naombeni msambaze Watanzania wote ambao mna upendo ukweli, tafadhalini anayejua padri alipo mkamhamishe haraka sana, mkamhamishe padri, na waombeni sana, padri anaenda kuuawa kesho, tafadhalini sana.
Mheshimiwa Tundu Lissu, free Tundu Lissu, hana kosa lolote. Mumwachie Tundu Lissu haraka sana. Nimemaliza.
Habari zenu wa Tanzania. Kwanza kabisa, cha kwanza, naombeni muangalie issue ya Burkina Faso. Huyu Traore, I don't know how to pronounce his name. Alikuwa nani jeshini? He was a nobody jeshini. Hakuwa mkuu wa jeshi, hakuwa sijui nani mkubwa huko. No. He was a nobody huko jeshini. Angalieni issue ya Madagascar, ambaye sasa hivi ndio kachukua nchi Madagascar. Alikuwa nani kwenye jeshi? Hakuwa mkuu wa jeshi, hakuwa nani. Alikuwa ni captain wa kikosi kama hawa kina Captain Tesha. Alivyoona mambo ni mambo, akachukua kikosi chake akaenda kuchukua nchi. Nachojaribu kuwaonesha ni kwamba siku zote jeshi linapoingiaga kusaidia wananchi kwenye mambo kama haya, hayafanywagi na wale mabosi wa juu, hayafanyagwi na mkuu wa jeshi, hayafanyagwi na wale wa juu, uwaga ni wanajeshi wa chini ndio wanaofanyaga hizi kazi. Kwa nini inakuwaga hivyo? Ni kwa sababu wale wa juu siku zote kwenye military, wale wa juu, yule mkuu wa jeshi na wale watu wake wanaomzunguka, yani wale wakubwa jeshini, wale siku zote huwa wanajiona ni part of the system. Wale uwaga wanajiona na wao wako kwenye mfumo. Ndio maana wale uwaga siku zote, yani wale huwezi kuwategemea eti wataenda kuwasaidia wananchi au wataenda kufanya kitu. It never happens. Always ni wanajeshi wa chini. Ndio maana mmeona kwetu sasa hivi wanajeshi wanaopambana ni hawa wa chini, hawa kina Captain Tesha. Lakini mkuu wa jeshi Yupo kwenye mfumo. Kumbukeni zile picha za airport, au mnataka niwapostie tena? Kumbukeni Mkunda alitoa escort ya wageni, ya military escort ya Waarabu. Na wanajeshi wakaenda pale wanapewa hongo, wanapewa nini. So Mkunda anajiona yeye ni part ya ile system ya Samia, sababu na yeye anakula naye, kwa hiyo hawezi. Kwa hiyo yule ataendelea kutumika na Samia kuuza uoga. Kwa hiyo sisi wananchi tutembee na hawa wanajeshi wetu wa chini. Na I'm gonna ask you honest question. Achaneni na Mange anaongea nini? Achaneni sio na nani anaongea nini? Mange anasema Mange anataka. Achaneni na Mange. Naulizeni nyie. Hawa wanajeshi mnaishi nao mtaani? Hawa wanajeshi mnaishi nao mtaani? Wanawaambia nini kuhusu maandamano? Hawa wanajeshi nyinyi mko nao, ni marafiki zenu, ni ndugu zenu, mnaishi nao, wanawaambia nini kuhusu maandamano? Wanaongea hiki ambacho jeshi limekuja kutoa leo? No. Wanajeshi wa chini mnaongea nao kila siku. Wanachowaambia hawa wanajeshi wa chini ndio alichokuja kuambia Captain Tesha. Na mkumbuke kwamba kwenye ground hayuko Mkunda, oh, huyo si msemaji, ni hawa wanajeshi wa chini mnaoongea nao nyie. Ni hawa wa chini mnaoongea nao nyie. Na mkumbuke, yani ndio maana nawaambieni. Yani forget mimi ninachosema. Nyie mnaongea nao hawa wanajeshi. Yani ni hivi, Mkunda yeye anajiona na yeye yuko part kwenye ile kula keki ya taifa. Kwa hiyo Mkunda sio mtu wa kumtegemea kwa chochote. Alafu uzuri ni kwamba wanajeshi wenyewe wanamchukia Mkunda kufa. They have zero respect for Mkunda, wanajeshi wenyewe. Yaani hiyo ndo pona yetu. Wanajeshi wenyewe wanamchukia, yani wanamchukia Mkunda kufa. Wanamuona hata hadeserve your position. Unaona, hiyo ndo pona yetu. Kwa hiyo matamko ya Mkunda na huyo anayemtuma kuja kutuuzia uoga, potezeni. Sisi tunatembea na tamko la Captain Tesha. Na wewe Mkunda, wewe si una hodari wa kuja kutoa matamko kwa wananchi. Njoo toa tamko la Captain Tesha. Waambie Watanzania Captain Tesha ni nani kwenye jeshi na sasa hivi yuko wapi? Unamhoji nini kila siku? Wewe unatoa matamko. Yule Captain Tesha alileta taharuki. Kwa nini jeshi hamkumuaddress Captain Tesha? Mmeaddress sijui wanaharakati sijui nini. Njooni waambieni na Watanzania kuhusu Captain Tesha. Nyie sasa hivi si mnafanya mapresi ya kumsaidia kimama kuuza uoga kwa wananchi. Fanyeni hilo. Watanzania, naomba mnisikilize dada yenu. Mimi siwezi kuwadanganya. Mnakumbuka juzi kuna post niliweka pale nikawaambieni jamani, nimetoa hivi vitambulisho kwa sababu nimeshauriwa nivitoe. Mnakumbuka? Rudini ile post. Ni kwamba sikusema nani kanishauri. Guys, nilifatwa na makapteni wa vikosi vingine viwili. Ndio hao ndio walioniambia shusha, shusha hizo ID, shusha hivyo vitambulisho, unaharibu. Sisi tumeshajipanga vizuri, unaharibu, shusha vitambulisho. Ndio nikaenda nikavishusha vile vitambulisho. Na sasa niwaambieni kilichofanya Mkunda kaja kuuza uoga leo hapa ni vile vitambulisho vya wanajeshi wa TPDF. Vile vitambulisho vya juzi ndio vimeleta hofu jeshini, vimeleta hofu. Ndio vitambulisho nilivyoposti juzi vya TPDF vile ndio vimeleta hii press ya leo. How can I prove to you? Ni vile vitambulisho. Leo navyowaambieni, leo asubuhi wanajeshi wote wa TPDF wameamka, wameingiziwa hela kwenye akaunti na Samia. Wote, yani out of nowhere kawaingizia sijui hela, sijui ni za likizo, sijui zinaitwa za nini, kawajazia hela wote wa TPDF ambao ndio part ya, yani vile vitambulisho nilivyoposti pale. How do I know kawaingizia zile hela? Makapteni wameshanifuata, wananiambia kaingiza hela, kaingiza hela ili atulainishe. Sisi tuko pale pale, yeye aingize tu hela tena. And after that wakanifuata wanajeshi wa JKT, wananiambia Huyu kawaingizia TPDF hela, sisi JKT hatuingizii. Anaona sisi ndo hatuwezi kuchukua nchi, atuingizie na sisi, na tuko pale pale, aingize hela zote anazoweza kuingiza. Unaona, ndio maana niwaambie juzi, anatumia matrilioni amechapisha kuzuia maandamano. Ndio hii amechapisha hela, anawaingizia wanajeshi TPDF wote. Jamani, kama unamjua mwanajeshi wa TPDF muulize. Leo Samia akamuingizia, ndio ana print hela sasa hivi, yaani ananunua kutokea maandamano kwa kuharibu uchumi wa nchi. Sasa kama jiulize, kama wanajeshi wote wa TPDF Samia kawaingizia hela, Mkunda kapewa shilingi ngapi? Huyu alikuja kusoma ile kapewa shilingi ngapi? Wamepewa mabilioni mangapi wale kufanya hii kazi? Ndio maana nawaambieni achana nao. Anyway, jeshi no jeshi, sisi tumeshasema tarehe 29 tunajitoa, hatuna hela kununua uoga ndugu zangu, tunakomboa nchi yetu. Cha muhimu ni kwamba tunatoka. Polisi wakijitoa akili, wanajeshi wetu wapo, wapo. Na nakwambieni between sita kuongea too much, lakini Mkunda na Samia waenda kupata surprise, watashangaa. Na jamani, hatununui uoga, haturudi nyuma.